E bwana, karibu katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, tuweze kupeana ama kupashana pashana zile habari ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Tunakumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, hivyo mambo ni mengi, nachotakiwa tu gusa tu neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe, kila habari ya usajili ambao tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo tupo katika dirisha dogo la usajili, hivyo story ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika channel yako ya habari za michezo na burudani. Gusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bana, hiyo jana kulipigwa mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ama mnyama wa mwitu aliwakaribisha CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia na Simba kushinda kwa mabao 2-1. Baada ya mchezo kumalizika hivyo vurugu zikazuka pale katika dimba la Benjamin Mkapa na kupelekea baadhi ya viti vipatavyo zaidi ya 200 kung'olewa ndani ya uwanja huo wa Benjamin Mkapa, na taarifa zilizopo ni kwamba ni mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wale mashabiki wa CS Sfaxien ambao walileta vurugu na kupelekea uharibifu huo wa viti katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na taarifa kutoka katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo huo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sport Club pamoja na CS Sfaxien ya Tunisia uliofanyika hiyo jana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada sasa ya uharibifu huo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba Sport Club kuwanakili shirikisho la kandanda Tanzania ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mchezo huo zilipwe. Lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wamejibu mapigo kutoa taarifa inayosema kwamba nitaenda kuisoma kama Simba walivyotoa taarifa kwa umma. Inasema kwamba klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 Disemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wao na wanaowazungumzia hawa Sfaxien. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi, yani wale stewards, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, yani polisi, kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu yani wekundu wa Msimbazi Simba haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika mchezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza Ukomavu na wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Basi hii ni habari ama ni taarifa kwa umma ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameitoa hii leo baada ya ofisi ya Wizara ya Michezo na Utamaduni kutoa maelezo kwamba ama kutoa ufafanuzi juu ya fujo hizo na kuitaka TFF iandike barua klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya gharama za viti hizo basi ziweze kulipwa. Hivyo Simba nao wakatoa taarifa hii kwa umma. Naendelea kusoma. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tutaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Basi hii ni taarifa kwa umma ambayo bado naendelea kuisoma. Simba Sport Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Africa, African Football League iliyofanyika 2023. Aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka Afrika CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimchezo kwa nchini Tunisia. Viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa, kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Basi hii ni taarifa kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bado naendelea kusoma, inasema kwamba tukio walilofanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira, kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kudhalilisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki. Klabu yetu inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Imetolewa na Zubeda Sakuru, kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni taarifa kwa umma ambayo Simba wameitoa hii leo baada ya vurugu za jana na ile barua ambayo ilikuwa imetoka katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikitoa taarifa kwamba TFF waweze kuiandikia klabu ya Simba barua juu ya kulipa faini juu ya uharibifu ambao umetokea katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo Simba wamejibu nao mapigo kuelekea barua hiyo. Hivyo Simba wamejibu kwamba hawapo tayari kulipa deni hilo, na kwa sababu fujo hizo zilianzishwa na klabu hiyo ya CS Sfaxien kutoka kule Tunisia, ambao walivamia waamuzi na kuleta fujo katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, ambapo dakika 90 zilimalizika, Simba waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Basi hii ni taarifa kutoka pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo wametoa taarifa kwa umma wakieleza kile ambacho kimetokea hiyo jana baada ya vurugu, baada ya mchezo kumalizika katika uwanja huo na kupelekea uharibifu mkubwa zaidi ya viti 250 kuweza kung'olewa na hivyo kusababisha hasara kubwa katika uwanja huo. Kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, habari ni nyingi. Ili usipitwe na tetesi hususan masuala ya kiusajili, gusa tu neno subscribe na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.